Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na ujio wa ngoma mbili kubwa usiku wa leo. Bwana, nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba bwana hapa town sasa hivi mambo yanaanza kuwa moto kweli kweli. Ni kwamba vijana wanaanza kuachia kazi juu ya kazi. Harmonize ametangaza ujio wa kazi mpya ambapo wadau wengi sana wanakuambia kwamba kuna possibility kubwa sana kwamba ikamletea shida Diamond Platnumz. Yani Diamond tunajua kabisa kwamba sasa hivi bwana ana promote ngoma yake ya COMASAVA pamoja na ngoma ambayo amefanya na Zuchu inaitwa Raha. Lakini ni kwamba Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla imezizima kutokana na ujio wa kazi mbili kali sana ambazo zinakuja hivi karibuni, ambapo wadau wanakuambia kwamba kazi hizi bwana zitapoteza kabisa ngoma za Diamond Platnumz zote hizo mbili ambazo zimeshatoka hivi karibuni, kutokana na kwamba ni wasanii wakubwa, wasanii ambao wana fan base kubwa, wasanii ambao wanakubalika na wanaeleweka kazi ambazo wanazozifanya. Hapa nataka tumzungumzie BURNABOY. BURNABOY bwana ametangaza na yeye pia anaachia ngoma usiku huu wa leo saa 6 usiku, lakini pia vile vile at the same time ni kwamba Marioo na Harmonize, ni kwamba Harmonize ametangaza kwamba anataka na yeye pia kuachia kolabo yake na Marioo usiku huu huu wa leo. So wadau wanakuambia kwamba sasa Diamond ngoma zake zinapotea, hakuna mtu atakuwa na time nazo, yani watu watakuwa busy na hizi track mbili, huku BURNABOY na huku ni Marioo na Harmonize. Unaona? Na tunajua kabisa kwamba Harmonize akifanyaga kazi na Marioo huaga zinakuwaga kali sana Away na Naogopa ni moja kati ya best song hapa Tanzania. Kwa hiyo obviously wadau wengi sana wanaelewa kabisa kwamba balaa alilokuwa nalo Marioo bwana na Harmonize sio la kawaida. Kwa hiyo wadau wanakuambia kwamba kuna possibility kubwa sana jamaa Diamond Platnumz bwana akapotea, kwa sababu sasa hivi hapa ngoma ambayo ina trend namba 1 kule YouTube si nyingine bali ni ngoma ya COMASAVA ambayo ni ngoma ya Diamond Platnumz akiwa ameshirikiana na akina Shilei kutoka South Africa. So wadau wanakuambia kwamba ikitoka ngoma ya Marioo, ikitoka ngoma ya Harmonize ambayo amemshirikisha Marioo usiku huu wa leo, ngoma ya COMASAVA iko hatarini kushuka. Bila kusahau pia vile vile tukumbuke tu kwamba kuna balaa lingine nalo pia linakuja hivi karibuni kati ya leo leo usiku ni kwamba BURNABOY naye pia anataka kutoa ngoma ambayo ngoma ya BURNABOY bwana anayoitoa ni ngoma ambayo ni moja kati ya hit song kubwa sana duniani kwa sasa hivi. Ngoma hii ni ya vijana kutoka South Africa kule, tunaijua Swala Bam. Ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo BURNABOY naye pia ameshatangaza kwamba anataka kutoa hiyo ngoma ya Swala Bam. So leo usiku bwana moto utawaka. Japokuwa wadau ujio wa ngoma hizi wanaanza kumtetemesha kidogo Diamond kwamba ngoma yake itapotea ya COMASAVA hapa town. Yeah, so BURNABOY bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti akaandika pale chini kwamba Swala Bam remix midnight local time, akiwa anamaanisha kwamba ni ngoma ya Swala Bam ambayo imetrend sana kutoka South Africa. Ile ngoma ambayo wadau wanacheza sana na style yake ya kucheza imetrend sana mitandaoni ukiwa unatikisa mabega. So ile ngoma bwana inakuja remix yake, na remix bwana anakuja nayo BURNABOY. BURNABOY bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao wanapendwa sana wa South Africa, na Wasauzi wengi sana huwaga wanapenda sana kufanya remix ya ngoma zao ambazo zina hiti na BURNABOY. Kama unakumbuka vizuri Jerusalema kama sikosei, ya Master KG, ni kwamba BURNABOY alipewa ile remix akafanya. This time around again Swala Bam, ngoma ambayo ina trend sasa hivi, BURNABOY amepewa nafasi pia ya kufanya remix. Kwa hiyo BURNABOY alishawahi kukataga tamaa, kama unakumbuka zamani sana, kwa watu ambao walikuwa wanamfuatilia, alishawahi kukataga tamaa kabisa, akaamua kuachana na mziki, lakini Wasauzi kule wakamuita, wakakaa naye, wakapiga naye story, wakamshirikisha katika ngoma inaitwa Robbery, moja kati ya ngoma kali sana ambayo alifanya wakina AKA enzi hizo. BURNABOY alisimama kwenye chorus, ilikuwa ni moja kati ya ngoma kali sana. So BURNABOY ana love fulani hivi special kwa watu wa South Africa, wasanii wa South Africa, na ndio maana tunamuona anashirikishwa katika remix za ngoma ambazo zina trend kutoka pande hizo. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tumenotice, lakini it is what it is, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Lakini pia vile vile ni kwamba harmonize naye pia amempongeza, umeona amempongeza na amesupport issue ya BURNABOY kutoa ngoma hiyo ya remix ya Swala Bam, ambapo Harmonize ameenda kucomment katika page ya BURNABOY akaandika pale Bombo Clat, Akiwa anamaanisha kwamba bwana, mambo ni moto wa Kijamaika kuhusiana na BURNABOY ku release remix hiyo ya Swala Bam. Lakini pia vile vile ni kwamba Harmonize pia ndo kama nilivyokuambia kwamba na yeye pia ametangaza kwamba anataka kutoa mapiano yake akiwa ameshirikiana na Marioo usiku huu wa leo. Kwa hiyo saa 6 usiku leo kutakuwa na ngoma mbili kutoka kwa mshikaji wa Harmonize ambaye ni BURNABOY, lakini pia vile vile kutoka kwake mwenyewe pia Harmonize anatoa ngoma akiwa ameshirikiana na Marioo ambayo hiyo itakuwa ni amapiano. Kwa muda mrefu sana tunajua kwamba Harmonize bwana hajaachia amapiano, sasa ameamua kurudi katika engo hiyo ambapo tunajua kabisa kwamba jamaa ana balaa vile vile kwenye upande huo wa amapiano. Kwa hiyo this time around Konde kutangaza kwamba anakuja na amapiano, basi ujue kabisa kwamba kasheshe linakuja. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa wadau mbalimbali bwana wamekuja kuizungumzia hii issue. Kwa mfano hapa kuna page hapa wameandika kwamba wanataka kuizima COMASAVA. Wakiwa wanamaanisha kwamba ni Harmonize na BURNABOY wanataka kuzima ngoma ya Diamond COMASAVA. Hapo hapa katika caption wakaandika kwamba Harmonize ameonyesha kufurahishwa na BURNABOY kutangaza kuachia remix ya amapiano ambayo inafahamika kwa jina la Swala Bam. Sasa cha kushangaza, kabla BURNABOY hajatangaza ujio huo wa remix hiyo, Harmonize ndio amekuwa wa kwanza kwenda kuposti kuhusiana na wimbo wake kwenye Insta story yake, na ndipo BURNABOY akaja kuposti masaa matatu baadaye. Na hii inamaanisha kwamba Harmonize na BURNABOY walishaongea private kwanza kuhusiana na ujio wa remix hiyo. Na kama haitoshi, baada ya BURNABOY kuposti tu, Harmonize akaenda kukomenti na kuisifia remix hiyo ya amapiano ambayo BURNABOY anatarajiwa kuitoa saa 6 usiku siku hii leo, siku ambayo Harmonize pia ameahidi kwamba atatoa ngoma yake aliyoshirikiana na Marioo ya amapiano ambayo itatoka saa 6 usiku wa leo. Hii kitaalamu inaitwa msapoti anayekusapoti, mshobokee anayekushobokea. Kuna wadau wameandika hivyo. Hii ni moja kati ya page imekuja kuripoti kuhusiana na ujio wa ngoma hizo. Na wadau hapo wamekuja kuweka comment. Kuna mtu anasema bwana, video ya COMASAVA inatoka soon, subirini muone, wote hao watanyamazishwa kimya. Kwa mtu anasema bwana, wanazengo nionyesheni hata comment moja ambayo Harmonize aliposti ngoma yake kali, alafu Mwambino akaja kucomment kama anafurahishwa. Ukifanya Makonde anakosea, anafurahishwa. Ukifanya Makonde anakosea, ila akifanya Mwambino mnaita bifu la kimuziki. Acheni haya mahaba ya kimuziki, zungumzieni haki. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Haya, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, wote hao ni promo tu, hawamzidi Diamond, ni vile Diamond yupo chini ya okay, sijui ameandika nini hapa. Kwa mtu mwingine bwana, kiukweli ngoja tuone hizo ngoma tuone kama zitakuwa ni kali. Umeona bwana, kwa hiyo kuna wadau wanasubiri waone nini kitatokea. Je, ukiwa kama mdau unahisi kwamba Swala Bam remix ya BURNABOY na ngoma ambayo inatarajiwa kutoka leo hii ya Harmonize na Marioo unahisi kwamba zitaipoteza COMASAVA ya Diamond Platnumz ambayo sasa hivi ina trend namba 1 huko YouTube? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.